Mwaka wa fedha, mwaka wa jana tuliweza kununua pikipiki 7, kwa tukabakiwa walau na pikipiki 12. Sasa kama tutakuwa tumepata hii moja, tutakuwa tumebaki na pikipiki 11 ambazo yawezekana tunaweza tukajitahidi hapa na pale. Sasa kwa nini nimeanza hivi? Jana tumeona kwamba pikipiki moja tukiigawa watendaji hawapo, watajua kwamba lazima tulipendelea mtu fulani. Tulijaribu kuangalia vigezo kwamba mara ya kwanza tulipopata zile pikipiki 7 tulisema kwamba tuzipe kata za nje, lakini juzi tumepata hii moja. Jana ulikuwa ni mjadala mpana sana, na mimi nikasema kwa busara za kawaida tu, hebu tuangalie kata ambayo bado ina jiografia ngumu kuliko nyingine, lakini hatusemi kwamba nyingine si ngumu. Tukaona kata ya Majengo ina kijiji kile cha ndani cha Mponda, lakini tukasema ingekuwa mbili tungepeleka nyingine kata ya Sumbawanga, kwa sababu nazungumzia Mbalika na maeneo mengine. Tungepata ya tatu tungepeleka Mafulala nani wapi Msua, kwa sababu ya lile eneo la King'ombe. Kwa hiyo ndugu zangu watendaji, nitaka niseme hayo kwamba si kwamba hatuwajali wengine, si kwamba pikipiki hii tunatoa kwa upendeleo. Naomba mlizie kwa moyo wa dhati kabisa, na sisi kama halmashauri na wadau wengine tunaendelea kupambana. Kitakachopatikana naamini wote mtapata. Jimbo letu na halmashauri yetu ina watendaji wa kata 19, lakini wapo watendaji wa mitaa. Na mtendaji unayekabidhiwa pikipiki hii kwa siku ya leo, si kwamba umekabidhiwa kwa ajili ya luxury, ni kwenda kusimamia majukumu yako ya kila siku. Na tunaposema majukumu, moja ya jukumu kubwa ni kusimamia ukusanyaji wa mapato. Lakini wewe ndo mkurugenzi wa kata husika, lakini kwa kofia yako ndo mlinzi wa amani.
Tony Freda Simba, afisa mtendaji kata ya Majengo. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoangalia watendaji wake wa serikali jinsi wanavyopambana kufanya kazi. Ninakwenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maana anavyotusaidia vyombo vya usafiri ikiwemo pikipiki na hata magari. Pikipiki hizi tutakwenda kuzifanyia kazi kwa kukusanya mapato ndani ya kata, lakini kusimamia miradi na pia kufuatilia mambo mbalimbali ikiwemo kutafuta watoto watoro, kuwarudisha mashuleni na shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini pia namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga namna anavyotupigania watendaji wake wa halmashauri ili tuweze kufanikisha kazi zote. Asante.
Kipa uzito kitendo hiki kwa sababu kinaenda kuboresha utendaji kazi, lakini pia vyombo hivi vya usafiri vimetolewa nchi nzima, na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga tumepokea mgao wetu, pikipiki imefika salama. Kwa